Divai ilipotimilika, mama yake Yesu alimwambia, "Hawana divai." Na Yesu akamjibu, "Mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia." Mama yake akawaambia watumishi, "Lolote atakalowaambia fanyeni." Pale palikuwa na mitungi sita ya mawe ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, "Ijazeni maji mitungi." Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, "Sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu." Wakampelekea. Mkuu wa karamu akayaonja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka. Ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, "Kila mtu waandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa." Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake, nao wafuasi wake wakamsadiki. Injili ya Bwana.
Sifa.